Tunamshukuru Mungu wetu, ni siku nyingine tena amekuwa mwema kwetu. Wakorintho wa pili 4 na fungu lake la 6.
Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani,
Oh yes, Mungu yeye mwenyewe alisema nuru itatoka mbinguni.
ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu,
Aha. Na hiyo nuru itakuwa katikati yetu.
atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Yes, na hii nuru si ingine, ni Mungu amesimamisha Yesu, na huyo amekuwa ni utukufu wetu na nuru yetu. Kwa hiyo tukiimba taa zing'are, ni kusema Yesu atawale mioyoni mwetu. Tulipatiwa Revival and Reformation, alafu tukapatiwa kwamba tuamini manabii wake, na yeye Mungu muamini Mungu na manabii wake. Manabii wake wanainua Yesu juu, kwa maana Zakaria tulimuona akisema kwamba taa zile saba zilikuwa zinatimia au zinasema Yesu yuaje. Kwa maana Yesu yeye ndiye anasema Yohana 8:12, mimi ni nuru ya ulimwengu. Leo ninataka tuone nabii mwingine anamuinua Yesu, kila nabii, na maana yake ili Yesu awe utukufu wako, awe nuru yako. Huwezi kusema jinsi Mathayo anasema wewe ni nuru wa ulimwengu, nyinyi ni chumvi, ikiwa Yesu bado kung'ara moyoni mwako. Haleluya, haleluya church. Yesu ukimwachilia, basi ukimpenda Yes, ukimwachilia ingie moyoni mwako, yeye ndiye atakayekufanya uwe nuru ya ulimwengu. Na Paulo amesema na atakuwa ni utukufu wako na wangu. Ezekiel anasema nini? Chapter 37, na tutaanzia fungu lake 1 hadi fungu la 10, na sehemu ya 2 au sehemu ya pili tusome 12 hadi fungu la 14. Tuanze na tumshukuru Mungu kwa maana ametupatia msomaji anaye na kipawa, basi na tumsikilize, kwa maana mafungo hayo si kidogo. Basi na tuanzie fungu lake 1, Ezekieli 37, tusome hadi fungu lake la 10.
Neno la Baba linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, naye tazama, ulikuwa mikavu sana, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, uitabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Mwisho wa kunukuu mstari wa 10.
Wow. Tunasemaje? Mungu nakubariki. Hey, come up. Hey, come up. Wow. Wow. Hebu wangire na basta tiganda usabira ukurandire nde urandi wana bila maombi nojo iwe. Andika topic. This is good news to me. This is good news to me. Nabii wa Mungu akaonyeshwa mafupa makavu, dry bones, na akaambiwa kupitia kwa ile neno mafupa ikasongea, ikawa na mzizi, ikawa mtu, pumzi ikakosa, kumbe pumzi ikaja na ikawa na uhai. Ninataka uanze kujiuliza, na hii ni maneno gani? Jibu liko 12 na 14. Msomaji, kwa maana umeona, kwanza ninataka uone ni mafupa, ni mifupa, mikavu, dry bones.
Basi
Kumbe yule anamwambia nabii, yeye ndiye anayo na uwezo na kuambia. Kwa hiyo siku ya leo, jambo la kwanza, dry bones. Hapo ndipo the good news is. Then 12 to 14 inasemaje?
14 inasema ya kwamba, nami nitatia roho yangu ndani yenu,
Aha. Sasa jibu niyo hiyo, yale mafupa zile mkavu ni mimi. I like that. Ikiwa mnasahau sahau, Pastor Indi mahubiri yake ni yale, it is only God who has power to save. Hallelujah. Hallelujah. Na hiyo inanisaidia na kusaidia usiende kutafuta mahali popote, usiende hata kwa mapasta, usiende hata hapa karibu, usiende hata kutafuta pesa mama. Ikiwa unataka uwe Milionea na Mungu anaachilia, is able. Hallelujah. Physically and spiritually, God is able. Kwa hivyo una sababu Pastor Indi ati utembee kwa pasta mwingine mafupa makafu ati uende kutafuta utajiri. No, is able. Akigento kero kimonchande nchigoteba point nkagira motebe ng'a nabo nyora monto nche nkang'anga nomwateba amina ye minetinga naki bono chikanisa chichindoro mogoteba amina bakamokwero naende kwenya point teiyo. Makambi haya yetu, ikiwa utasahau, usisahau kwamba ni Mungu na tena ni Mungu na ni Mungu peke yake ana uwezo wa wokovu. Lakini mwachira ke kama mwanya kurage. It is only God can work. It's only God can make things. It's only God can change. It's only God can touch your heart. It's only God can put something in you and you are a different person altogether. Ni Mungu peke yake. Hiyo ndiyo mahubiri yangu, na haya ndiyo amenisaidia. I tell you, you cannot change yourself and you cannot change anybody. Ni Mungu peke yake. Basi kijana, where are you? 12 to 14.
Basi tabiri, uambie Bwana Mungu asema hivi: tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
Anasemaje? Tazama. Aha. Aha. Yes. Aha.
Mstari wa 14, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana.
Yes. Mm-hmm. Aha. Aha. Nani huyu? Nani huyu? Nani huyu ana nguvu? Nani huyu atatutoa kwa makaburi? Nani huyu? Ni Mungu peke yake. Ninataka uone sehemu ya kwanza, my brother, my sister, that the dry bones is when Paulo anasema Warumi 3. Ninataka uone waanzie fungu lake la 8 hadi fungu la 12. When the prophet anasema mafupa makavu, maana yake ni wakati tulikuwa hai. Paulo anaandika Warumi 3 kuanzia fungu lake la 8. Tulikuwa na hali gani?
Maandiko yanasema, kwa nini tusiseme kama tulivyoagizwa?
Yes.
Kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa na kama wengine wanavyokaza kusema ya kwamba twasema hivyo, na tufanye mabaya ili yaje mema, ambao kuhukumiwa kwao kuna haki. Ni nini basi? Tu bora kuliko wengine? La, hata kidogo. Kwa maana tumekwisha kuwashitaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja.
Aha. Hey, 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 that is your condition, my condition. Unajua tunataka tuone kwamba ni lini, eh? Unajua in the Old Testament majibu yako in the New Testament. Hallelujah. Yale mafupa, the dry, dry bones, ni kuambiwa siku moja wakati fulani wewe na mimi tulikuwa na hii ya hali. Na hali gani basi? Iliandikwaje msomaji?
Hakuna mwenye haki hata mmoja,
Hakuna mwenye haki hata mmoja,
hakuna afahamuye,
hakuna hata yule atafahamu,
hakuna mtafutaye Mungu.
hakuna. Aha.
Wote wamepotoka, wameoza wote pia.
Wote. Aha, that is bad news now. Wote, wote.
Hakuna mtenda mema,
Hakuna mtenda mema hata mmoja.
la hata mmoja.
Hebu niwaambie, there is no gentility in sin. Awe president anakosea, awe ni nani, mtoto wa nyoka ni nini? Ni nyoka. Brethren. Kwa hiyo dhambi wakati iliingia kupitia kwa mtu mmoja, wote wakajikuta hata huyu anawahubiria ni mwenye dhambi. Tukakaliwa, tukawa watumwa wa dhambi. Kwa hiyo Paulo anasema hakuna hata mmoja. Kwa hiyo tunafananishwa kama dry, tunafananishwa kama dry bones. But I want you see something. Tuende Deuteronomy 8. Ninataka you remember. No, before that, tuende Ezekiel 36. Pengine hiyo ndio angeanzia, sijui. Verse 26 hadi fungu lake la 33. Ezekiel 36 fungu lake la 26 hadi fungu lake la 33.
Maandiko ya Baba yanasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Nasemaje? Mimi Mungu, A is the work of God. Yeye ndiye anafanya, wewe uwezi, yeyote awezi. Anasema kweli, mimi Mungu. Ebu mliona the dry bones? Kwanza zilikuja pamoja, zikakosa, wakati imekuwa nyama zikakosa nini? Roho. Sasa sikia, ikiwa mwenye dhambi atakuwa with revival and reformation, it is only God. Sasa Ezekiel anasema, I God, yes, where you?
nami nitawapa ninyi moyo mpya.
Karatiga umuntu oyo omutaka wonsabira namukani oyo mwabo mubwatisi ate bang'ina tukubwati mung'ina ori bwensi igayo kwarabohia ngerobana ayekuwa mang'ana yarache manene wono aye tu kuchaye tukura kumia bunari uge omuli bujikoba moyo nkwarigete none topic ng'a nakimwarigete topic ayekera good news ekomwe nario gaki. This good news to me. Yes, brother, where are you? Where are you? Come up, come up.
I'm here. Nami nitatia roho mpya ndani yenu,
Mimi Mungu anaweka roho yake wapi? Mwagenda se contest kama nyagucha sori. Anaweka roho yake wapi? Dry bones. In fact, nasometio bangina bagatangana nyanse nzima. I'm not a good pastor, but I'm a good teacher. A good teacher, you come at a contest. You don't go out. We are talking of dry bones. Anaweka roho yake wapi? Yeah. Nikiuliza swali lingine, mifupa mikavu ni nani? Ndio unasema ni mimi. Haleluya. Yes. Yes, brother.
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu.
Haleluya. Underline that. Weka alama hapo Mungu. Ile mioyo tunayo ya kufanya dhambi ni Mungu peke yake Anayo na uwezo Pastor Indi atatoa huu moyo. Wewe hata ujaribu namna gani, ukijaribu hiyo kwako itakuwa kama Yeremia 13:23 anasema, weka kitole, weka kitole mahali ulikuwa unasoma, alafu enda Yeremia uone. It is me only God can put my spirit and take that hard, hard, ile like a stone. Then I can take out that stone you have in your heart, na nikuwekee moyo wa nyama. Umefika huko kwa Jeremiah 13 verse 23.
The Bible says, je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake?
What can you say? Soma in a move of a question. In a move of a question.
Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake?
Sema kabla haja sema, hey, sema kabla hajaenda mbele. Ninataka museme kitu. Soma tena.
Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake?
Inasemaje? La, I you are with me now. La, endelea.
Au chui madoadoa yake?
Mnasemaje? La. Aha. Ikiwa basi, where are you?
Kama aweza,
Kama hawezi.
ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya.
Lakini ujue kwamba tayari tumesema ataweza, hawezi. Na angeweza na nyinyi mungeweza kufanya mema. Hawa mlizaliwa, hawa mnayo na hali ya dry bones. Kwa hivyo hapo hatujiwezi. Sasa tuende mahali tulikuwa tunasoma uone itakuwaje basi tuwe na uhai. Itakuwaje sasa tuwe tumetoka hali of a dry bones? Ni nini kitatendeka? Uliweka kitole mahali uliachia, utakumbuka msomo wangu tulisema ni kitole, ungeweka 36. Ulikuwa umeweka umefika wapi?
Mstari wa 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Aha. Yes. Yes. Aha. Aha. Haleluya. Mungu ana uwezo kubadilisha mafupa, dry bones siwe sasa. Kwa hiyo ni kusema ninataka muone jinsi tunaunganisha the Old Testament and New Testament. Waefeso chapter 2, enda uanzie fungu lake 1. Najua Biblia inajieleza kwa maana hapo hapo ndipo Mungu anataka tupate nguvu kutoka hapo. Yes.
Waefeso ni 2:1, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi.
Aha. Hey, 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 sikiliza. Aha. Unasemaje?
Nanyi mlikuwa wafu
Na nyinyi mlikuwa wafu.
kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
Yes. Na dhambi zenu mlikuwa dry bones. But now utafika, endelea.
ambazo mliziendea zamani
Na hizi zilikuwa ni kutoka zamani. Kwa hivyo dhambi zile juzi iliingia ni kutoka zamani. Yes.
kwa kuzifuata kawaida ya ulimwengu huu
Yes.
na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
Okay.
roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Yes, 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 yes.
Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tuliyoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia,
Zamani Yes. That is our nature. That is how we are. Huwezi kutoka, wewe ni mtumwa wa mwili wako. Where are you, brother?
tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira,